Hata yule namwita ndugu wa marafiki, jichunge naye. Anekugawia njugu sio yule unaizikwa naye. Nayumba kila nkijaribu dhoruba ya nsomba mi, nayumba kila nkijaribu dhoruba ya nsomba mimi.
Yaani tokea bibi anikabidhi mkoba wake wa kichawi na akajitia kitanzi kwenye hichi kijiji, watu hawanipendi na wengine wanasema mimi ndio niliomuua bibi. Na tokea bibi afariki, nami nikapewa adhabu ya ujauzito ambao sijui nitajifungua mwaka gani. Ah, nimepata wazo. Si wananitenga, nami nitafanya juu chini ili wanipende.
Wewe mwanamke, umefuata nini hapa? Aiyeyeya. Mpenzi wangu, mbona unakaa juani hivi sasa? Wewe. Twende zetu kule kivulini basi. Pole pole pole.
Kidege, unafanya nini na huyu mwanamke? Si huyu ni mjukuu wa Bikobe aliyekuwa mchawi mkuu hapa kijijini?
Nasikia ukitaja Kidege Kidege. Ni nani Kidege hapa? Mimi naitwa Kidume na huyu hapa ndio mke wangu.
Rasta, umemsikia alivyosema mume wangu wa ndoa? Sasa basi, na hesabu 1 mpaka 3. Kama haujaondoka na kugeuza kwa mskude. Haya, 1. Kidege kidume mume wangu. Twende ndani tukapumzike, kwani hujanimisi? Twende tukafanye mawili matatu.
Jichunge naye, anekugawia njugu.
Hope, kwani mume wako ameoa mke mwingine? Tena hatari kabisa, mjukuu wa marehemu Bikobe. Wewe hauoni hatari hapo?
Unajua sikuelewi. Umekuja hapa una hema, mara mume wangu ameoa mke mwingine. Una akili kweli wewe? Eh? Acha kuoa, acha kuwa na mpango wa kando. Mume wangu hawezi. Mimi mwenyewe fundi mapenzi, unanichukuliaje mimi? Eh? Anaenda kwingine kutafuta nini sasa?
Shem, Hebu tafadhali nisikize kwa makini. Ni mguu huu umetoka kwako na nimemkuta bwanako akiwa na mjukuu wa marehemu Bikobe katika hali ya mapenzi, na pia isitoshe mume wako amekiri mbele yangu kuwa mjukuu wa Bikobe ndiye mke wake halali wa ndoa.
Hivi uko na shida gani wewe? Eh? Shem, kwani haupendi vile mimi niko na mahusiano na rafiki yako? Au haupendi mimi kwa mke wa rafiki yako? Sasa kwa taarifa yako, naenda kumwambia mume wangu kuwa wewe unanitaka kimapenzi. Mshenzi wewe.
Wazoe. Binadamu wazoe ndivyo alivyo. Wazoe. Binadamu wazoe ndivyo alivyo.
Mrembo, Bwana Yesu asifiwe.
Mrembo, Bwana Yesu asifiwe. Uvivu tu wa kutafuta kazi. Kama na biashara yako Bwana Yesu asifiwe. Ushajaribu kulima?
Kwenye hichi kijiji usipomrudia Mungu basi utajiunga na wachawi, na usipojiunga na wachawi, wachawi watakufinya. Dawa ni kumrudia Mungu.
Alafu wewe toka umrudie Mungu kwenye hii biashara yako ya Bwana Yesu asifiwe, umefaidika na kitu gani? Na sasa hivi venye tunaongea hapa ni mwaka wa 4. Nikikuangalia viatu ni vile vile, nguo ni zile zile. Umepata faida gani? Na hata kama ni biashara, hii biashara yako ya Bwana Yesu asifiwe, unaingiza hasara, haupati faida. Badilisha hata biashara. Kama umekosa biashara, heri ujiunge hata na wachawi, utavuka hata kuku. Hii biashara yako ya Bwana Yesu asifiwe, hasara tupu.
Mrembo, Biblia inasema usimjaribu Bwana Mungu wako.
Na mimi ninasema usijaribu imani yangu, kwa maana mimi mwenzako siamini katika Mungu wala uchawi. Mshenzi wewe.
Baba, katika jina la Yesu namwombea dada huyu aache fikra zake mbaya, akurudie wewe Mungu wa kweli, Mungu ambaye unathamini binadamu wote, huna upendeleo kwa wanadamu. Najua leo unaenda kumkomboa dada huyu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Mangu. Husband. Mangu. Husband. Ah, mume wangu, kumbe uko huku. Alafu mume wangu, watu kweli ni wabaya hii dunia. Yaani yule rafiki yako Rasta eti ananitaka mimi kimapenzi.
Eti rafiki yangu Rasta. Rasta ndio nani? Na wewe ni nani?
Mume wangu, eti mimi ni nani? Mimi nakuja hapa nakwambia vitu serious na wewe una joke.
Kabla uongee mengi, jitambulishe, wewe ni nani?
Mume wangu anasema kabla uongee sana jitambulishe. Wewe ni nani?
Mume wangu, huyu si ni mjukuu wa marehemu Bikobe aliyekuwa mchawi mkubwa hapa kijijini?
Nani mchawi? Kwani wewe hujui kutofautisha malaika na mchawi? Huyo ndio malaika wangu.
Umekisikia alichosema mume wangu halali wa ndoa? Mimi ndo malaika wake. Alafu wewe ni shetani. Tunakukemea kwa jina la Yesu upate kushindwa.
Nisikilize wewe mchawi mjamzito. Mimi ndo Tumaini. Hapa tu umenikata mkia. Hii haijaisha mpaka iishe.
Kwenda huko wewe shetani. Hatuna ukoo na wewe. Achana na maisha yangu. Kwenda huko, kwenda huko, kwenda huko, tuna ukoo.
Shetani kwenda huko, kwenda huko. Shetani kwenda huko, hatuna huko.
Wazoe.
Mchungaji, nyumbani kwake ni hapa, na mimi kufikia mpaka nimekufuata kule, nimekuaminia na niko sure mjukuu wa marehemu Bikobe amemzuia rafiki yangu na madawa. Kwa hivyo nimekufuata kule uje hapa umuombee ili yale mapepo yatoke.
Biblia inasema hakuna kinachoshindikana ukimwamini Mungu. Kijana, wacha nikutane na yeye niende nifanye maombi. Najua utaona matokeo. Mungu ni mwema, hawezi niangusha. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifi.
Nyamaza! Umefuata nini hapa mtumishi wa Mungu? Oh, umetumwa na mtu uje upige maombi hapa eh?
Mungu wangu, nipe ujasiri. Mbele yangu naona shetani mwenye umbo la kibinadamu, shetani bila pembe, shetani mjamzito.
Oh, unajifanya una nguvu za kukemea mapepo, si ndio? Ngoja sasa nikuonyeshe. Una nguvu? Nguvu gani wewe?
Malikia, ulinituma duniani ili nikapate mtoto na binadamu, ila kuna mtu amechukua mume wangu na huyo mtu ni mchawi mjamzito. Malikia, nakuomba unisaidie ili nimpate tena mume wangu ili mpango wetu wa kupata mtoto na binadamu uendelee.
Kipenzi changu, nitakusaidia. Nitakupa nguvu ya kupambana na wachawi na nitakupa mvuto uvutie wanaume wote kijijini. Cha msingi tupate tu mbegu ya binadamu. Ondoka, nguvu zitakufuata.
Asante, asante sana Malikia, asante.